الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا يا شيخنا الفاضل. نحن كما ترون جئنا هنا لنرحب لك كما جئت مرة الأخرى ومرة الثانية. لذا إن شاء الله tunakukaribisha shekhe wetu kwa mara nyingine tena katika jiji letu la Cape Town. Welcome to Mother City katika nchi ya South Africa. Kwa mara nyingine tena shekhe wetu mpendwa Shekhe Abdi John, umekuja tena kututembelea takriban safari ya tatu. Je, ni ushauri gani ama ni ushirikiano gani uliopo kati yako wewe pamoja na Glama inshallah?
Nashukuru sana. Mungu ubarikiwe wewe ambaye umenipa neno hili lizuri.
Naam.
Mungu akubariki na atufungulie kheri za dunia na akhera.
Amin.
Cape Town hii ni ziara ya mara ya tatu kuja kuwaona. Ninaelewa sana kama ziko kondoo za Mungu ambazo bila shaka zinahitaji majani pia ya kutoka katika nchi za nje. Ndio lengo kubwa tu hilo ambalo limenileta Cape Town, kwa raha na furaha, kwa upendo na ukaribu, nikiwaona watu wetu kwa wingi sana, furaha imejaa kwenye kifua, nikishirikiana hapa na ni mtani wangu, ni mwenzangu katika mengi, ana daraja nyingi kwangu. Safari hii nadhani sana kama yeye kiasi kikubwa atawanyonyesha wengi nadhani, insha Allah.
Naam.
Mungu awabariki.
Naam Shekhe, swali la mwisho kabla ya kukuacha na kumuuliza Shekhati hapa ambaye ameongozana naye katika safari hii. Umekuja hapo kwa ajili ya sherehe ama tafrija ambayo iliandaliwa na taasisi yetu pendwa ya Great Lake Muslim Association Glama. Hivi tutarajie mambo gani kutoka kwako wewe binafsi ambayo umetutolea huko kutuletea sisi kama kutunyonyesha?
Ikiwa imeandaliwa sherehe ni furaha, bila shaka nami nimeleta furaha.
Naam. Takbir.
Litakuwa si busara kwenye sherehe ukaingie na msiba na kilio.
Naam.
Kwa hivyo misiba tumeiacha nyuma, tumekuja na furaha
Inshallah. Shukran sana wallahi shekhe, tunafurahi sana kuweza kuja kwa mara nyingine tena. Nadhani kwa safari hii tutafaidika zaidi kama jinsi tulivyofaidika mara ya kwanza na mara ya pili na hii mara ya tatu inshallah.
insha Allah.
Karibu sana shekhe wetu, jisikie upo nyumbani.
Nashukuru sana.
Nadhani hawa ni baadhi tu ya waumini, na utakuja utakutana nao, utaongea nao, mabinamu zako utatania nao, lakini pia mwisho au kubwa tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyokuleta kwa usalama katika nchi hii, pia ukifikia wakati wa kurejea nyumbani inshallah uweze kurejea kwa usalama na amani.
Amin.
Amin inshallah.
Nashukuru.
Naam Shekhati, kwa mara ya kwanza nikikutana na wewe na kuona uso wako ukiwa umejaa furaha baada ya kuhudhuria ama kufika salama salmini katika nchi ya South Africa.
Naam.
Kwanza nikupe hongera na kongole sababu umekuwa ni mwanamke wa kwanza kutoka East Africa kualikwa katika shughuli ambayo imeandaliwa na taasisi yetu pendwa ya Great Lake Muslim Association. Swali langu mdogo tu la kwanza napenda kukuuliza, hivi ulijisikiaje pindipo ulipopata mwaliko kutoka Glama?
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Kito Butoi, mke wa Mheshimiwa Mzee Muda Hussein, Allah anihifadhie mume wangu kwa nimemwacha.
Naam. Amin, amin.
Ni kwamba siwezi kuwa na mengi ya kuongea, ila nitaichukua aya yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Hii aya imetosha yale ambayo naweza nikaongea. Kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni, mmenionyesha huruma, mmenionyesha mapenzi.
Amin.
Allah akubarikieni.
Amin. Naam Bishekhati, nakumbuka moja miongoni mwa klipu ambayo iliyotufikia huku ulipokuwa katika ardhi ya nyumbani Burundi, ulikuwa ukiagwa huku ukibubujikwa na machozi, ukionyesha emotion kuiacha familia na kuja huku, lakini kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Hivi ni zawadi gani ambayo umetuandalia sisi kama watoto wako, lakini pia wakiwepo akina mama, akina dada ambao takriban kuna ambao waliozaliwa katika nchi hawakujui, kuna ambao waliotoka nchini kwetu huko miaka mingi iliyopita, lakini wanakuja kukuona tena kwa mara nyingine. Ni zawadi gani ambayo umewaandalia na kuwaletea watoto wako?
Naam, zawadi ambayo nimewaleteeni Ni maneno yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyosema ya kwamba taraktu fikum thaqalaini intamassaktum bihima lan tadillu abada, kitabullah wa sunnati.
Sallallahu alaihi wasallam,
Hii ndiyo zawadi ambayo nimekuleteeni, maneno ya Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, kwa hayo machache ndugu zangu, nadhani wageni wetu ni hawa tayari wamekwisha kufika. Tunamshukuru Allah kwa kuweza kuwatoa salama kule nyumbani walipotoka na kufika hapa katika nchi hii ya South Africa kwa usalama na amani. Hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha tena kwa mara nyingine na niwape na nyingine chansi kwamba endapo watapata mwaliko aina yote kutoka katika taasisi yetu pendwa ya Glama, basi wawe wa kwanza kuweza kukubali mwaliko wetu. Nimkaribishe amir wa taasisi yetu Sheikh Ulimwengu ili na yeye pia aweze kututolea neno la shukrani insha Allah. Falyatafaddal mashkura.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu thumma salatu wassalamu ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam, amma ba'd. Kwa niaba ya uongozi mzima wa taasisi ya Great Lake Muslim Association Glama, nitoe shukrani za dhati kwanza kutanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kujalia shekhe wetu na dada yetu na ustadhi wetu Sheikh Abdi na Muallim Akito kuweza kutukubalia mwaliko wetu, lakini si hivyo tu, na kuweza kuwasafirisha kwa amani kutoka ndani ya ardhi ya Burundi mpaka kuwasili ndani ya mji wa Cape Town ndani ya nchi ya South Africa. Kwa kweli Allah ndio mweza kila kitu, na tutaendelea kutoa shukurani kwake yeye kwa hilo. Lakini pia kwa niaba ya uongozi mzima tutoe shukurani kwao pia kutukubalia hili. Wana majukumu mengi makubwa ya kuweza kuyafanya. Tukitazama hasa Sheikh Abdi mwenyewe akitafutwa na kila pembe ya dunia, na mialiko imekuwa ni mingi mno zaidi, lakini kwa heshima na nidhamu na mapenzi aliyokuwa nao kwa watu wa Cape Town na South Africa kwa ujumla, amevunja sehemu zote na kuhakikisha anatukubalia sisi kuja kushirikiana nasi katika tafrija. Kwa hiyo niseme tu Sheikh, wallahi kwa niaba ya uongozi mzima tunatoa shukrani za dhati, na Allah akubariki katika hilo, azidi kuhifadhi, akulinde na akuweke miongoni mwa waja waliokuwa kheri siku zote. Kwa dada yangu nadhani ni mengi tuweza kuyazungumza, lakini niseme tu kwamba wallahi umetupa thamani kubwa kama uongozi mzima wa Glama kutukubalia, lakini nitoe shukrani za dhati na heshima na taadhima kwa shemeji yetu ambaye ni mme wako mzee Muda Hussein. Ametoa idhini kuhakikisha kwamba anatoa mkono wake wa karibu, na isitoshe ametoka katika maradhi ambayo yamemchukua kidogo muda, na kuona hapana, kwa kuwa ni jambo la Allah, shirikiana na ndugu zetu huko. Nitoe shukurani na niombe kwamba kwa rehema na amani, kulingana na utandawazi umekuwa ni mkubwa, zifike shukurani zangu hizi kwa niaba ya uongozi mzima ya Waislamu kutoka Cape Town kwa nidhamu na heshima na taji aliyoweza kutupa kuturuhusu dada yetu mke wake kuweza kuja katika mji huu. Tunasema ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni kwa ujumla, na tunamwomba Allah subhanahu atuafikishie. Kwa ndugu zangu Waislamu tunaopatikana katika mji wa Cape Town na South Africa kwa ujumla, nadhani ni fursa adhim tumeweza kuipata kwa mara nyingine tena. Baadhi yetu tulikuwa tukisikia katika mitandao na kuwaona katika mitandao, tumepata fursa ya kuweza kuzungumza nao na kuwa nao pamoja. Niseme tu kwamba shangwe na hongera, tushirikiane kwa pamoja katika kuwaenzi wageni wetu hawa. Si wageni tu wa Glama, ni wageni wa Waislamu wote ndani ya mji huu Cape Town. Nipate fursa ya kuweza kuzungumzia Sheikh Abdi kama alivyozungumza, amealikwa rasmi katika msikiti wa Saria State ambaye si wa kwetu sisi wageni, ni rahia. Wameomba aweze kutoa khutba ya Ijumaa. Nadhani mitandao tayari imekwisha rusha na huko ndo atakuwepo Ijumaa. Kwenye fursa tushirikiane Saria State, msikiti pale ndo atakuwa khatibu, atakuwa ni Sheikh Abdi John. Mengi zaidi nitoe shukrani kwa niaba wote ambao waliweza kushiriki kuja hapa kuwapokea mashekhe zetu na masheikhati na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe kwa amani na usalama. Shukran, assalamu alaykum.
Naam, shukran sana, neno kutoka kwa amiri wa taasisi ya Glama. Nasi tunasema karibuni wageni wetu, sisi kama wenyeji wenu tupo tayari insha Allah, na tumekwisha kujiandaa kwa ajili ya kupokea yale ambayo mliotuletea kutoka nyumbani kwetu insha Allah. Na hata kama kuna tuviazi twa kuchoma, basi kama tupo kwenye begi mnaweza mkaanza kunipa mimi niwe wa kwanza kutuhonja insha Allah. Takbir! Takbir! Insha Allah, barakallahu fikum.
Naam, naam.